We are living in very interesting times in this country. Interesting times in the sense that serikali inataka kutuambia na itu convince ati watu waliamuka siku moja wakaenda wakavamia police station pale Kikuyu, wakaingia na wakaiba bunduki na wakatoka hapo wakaingia mahakama na wakachoma. Yaani serikali inafikiria sisi ni mafala sana. Itakuwaje mwananchi wa kawaida ambaye hana ammunitions, hana arms, aingie police station na avunje hapo? First of all, Mr. Murkomen, yule police alikuwa duty hiyo siku alikuwa wapi? Kwani the police station was left unmanned? Number two, where is the OCS of that police station? Has he recorded a statement to confirm to the Kenyans what exactly happened and transpired? Number two, the police officers who were on duty on that particular time, have they been arrested? Have they recorded a statement to tell Kenyans what exactly transpired? Is it true that they never raised any alarm? Police station itavamiwaje na mkose hata kupiga king'ora? Vipi hiyo itafanyika aje? Number two, huyu jamaa anaitwa Ichung'wah, yule jamaa ambaye hatakikani huko pande ya Kikuyu, alisema ati watu walijaribu kuvamia na kwenda kuvamia wazazi wake, polisi wakawazuia. Inakuwaje polisi wako na uwezo wa kuzuia raia wa kawaida asivamiwe na raia mwenzake, na ikuwe haiwezekani ati polisi a protect ama a guard police station yake isivamiwe? Itawezekanaje? Number two, hao waliovamia police station, yani hiyo police station hata hakuna CCTV. Hapana, serikali tafuteni uongo ingine. Hata kama nyinyi ni serikali ya uongo, tafuteni uongo ambao unaweza convince mwananchi wa kawaida. Hiyo uongo ni uongo ya chini, ya hali ya chini zaidi. Hata hiyo uongo haijafika CBC, hata ya CBC haijafika hapo, iko chini ya CBC kidogo, iko chini ya CBC sana. Tafuteni uongo ambao inaweza convince Kenyans that the police station was actually invaded. And Murkomen, please update us on the investigations in respect to that raid. We would wish to hear the results of that investigation because we cannot live in a country where our police stations are not safe. Number two, Mr. Murkomen, tuambie, kwani hiyo jail, hiyo police station hata hakukuwa na wafungwa? Iliwezekanaje wafungwa hata hakuna mfungwa mmoja aliye succumb to the arson? Kwani wafungwa walifunguliwa na nani? Walienda wapi? Wale mahabusu walikuwa pale, ilikuwaje hakuna hata mahabusu mmoja hata alichomekea pale ndani? Bwana Kasongo, uongo iko chini kidogo. Amusha game kiasi ya uongo. Ulikuwa unafanya vizuri sana kwa game ya uongo, lakini saa hizi umeanza kupoteza kidogo, umeanza kupoteza form. Umeanza kupoteza form kidogo, Kasongo, na hii serikali yako ya uongo. Where is it true that there were no persons who were held in those police cells? How comes hatujasikia even one death of one person who succumbed to the fire? Ah, hapana. Jaribuni kupandisha uongo kiasi. Msibebe mafala.